Kamau ataongea hiyo ingine inaitwa English,
And I'm going to speak in English,
na mimi nitazungumza lugha ingine inakubaliwa ni taifa inaitwa Kiswahili.
and he's going to speak in Kiswahili.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu dakika hii
He's thankful to the Lord because of this opportunity,
kwa sababu nimesimama kwa sababu ya neno la Mungu,
because we are here to share the word of God,
na hiyo ndio maana nimesimama.
and that is why we are here.
Ukiangalia kwa Biblia kuna kitu moja ambaye haijulikani,
Something that is not known to people,
na nilisomea watu wa Mungu asubuhi katika kitabu cha Luke chapter 12 verse 38. Nataka ujisomee wewe.
and it is written in the book of Luke chapter 12 verse 38, verse 38.
38, yes, haiko hapo,
And I will read.
kwa sababu ukiangalia watu wengi hapo kanisani wameumia sana,
Because many people are suffering for not knowing this very word.
sababu ukilijua
Because the moment you will know this word,
changamoto zako zitaisha.
then you will no longer have challenges.
Haya, tusomee 12:38.
Luke chapter 12 verse 38.
Yes.
If he comes in the second watch or in the third and finds them awake, blessed are those servants. But know this, that if the master of the house had known at what hour the thief was coming, he would not have left his house to be broken into. You also must be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect.
Hiyo imeandikwa hivyo,
And that is how it is written.
na ikiandikwa hivyo imeandikiwa mimi,
And this word was written so that we may know,
na kwa sababu nimesomewa ili niwe sawa.
because this word is what is going to bring us out of the problems we have.
Kwanza hata turudi nyuma kidogo, 36.
Luke chapter 12 verse 36. And be like men who are waiting for their master to come home from the wedding feast, so that they may open the door to him at once when he comes and knocks. Blessed are those servants whom the master finds awake when he comes. Truly I say to you, he will dress himself for service and have them recline at table, and he will come and serve them.
Amen.
Amen.
Najua watu wengi pengine walisahau safari ya kila mtu, anasahau safari yake,
There are many people who have forgotten where they have come from.
na wakati mtu anasahau,
And when you forget,
yeye hajui Bwana yake atakuja lini.
you don't understand and don't know the time which Jesus will come.
Sijui watu wanafikiria pengine mimi nimesukuma sukuma miaka, unaweza fikiria ati pengine miaka yako itakuwa kama yangu,
There are those who think that they get to old age,
lakini mimi ni kuhurumiwa, nimehurumiwa na Mungu,
but the truth is that it is only by the grace of God that we are alive.
kwa sababu Yesu hajaniambia anakuja lini.
Because Jesus has not yet revealed himself to me when he is coming.
Lakini ukweli kwa wa mambo,
But the truth of the matter is,
nimesoma nanyi weni kama watu wanamngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara.
and be like men who are waiting for their master to come home from the wedding feast, so that they may open the door to him at once.
Ukweli ikiwa mimi sikungojei Bwana,
If I am not waiting for this Jesus,
ukiangalia ndio tunaongea hawa wameongea mbele yetu.
then you will be suffering the same fate that you have been taught for a long time.
Unajua kama hujui utajua hujui.
Because if you do not know, a time is coming that you will know that you don't know.
Ikiwa wewe humngojei Bwana yako,
Because if you are not waiting for this God while being prepared,
kama humngojei ndio unakuta mambo ingine tumasengenyo. Huyo mtu ako na masengenyo anangojea Mungu.
because this person who does not wait for the Lord, he does not stay prepared.
Haya,
They are gossipers.
sababu.
Huwezi kuwa ati wewe ndio kila mtu, ati kila mtu wewe ndio mwenye ndoto, hakuna wengine wanakuwaga na ndoto.
And you can't be the only one who gets dreams.
Jua vizuri, sisi hawa wengine tunapata ndoto.
And the truth is that God, to those who love God, God speaks to them through dreams.
Na nataka kabla tuendelee na hiyo maandiko, nataka turudi Romans, nataka uangalie vizuri, sababu ni vizuri hili jambo, ili wewe kama unangojea Bwana ujue unamngojea Bwana aje. Sijui 16:17, angalia vizuri, ndio hili jambo liishe. Ati wewe ujue unamngojea Bwana. Yes, unamngojee Bwana wako. Ikiwa Bwana wako ni wa masengenyo, si unajua unangojea shetani. Yeah.
Romans 16:17. I appeal to you, brothers, to watch out for those who cause divisions and create obstacles, contrary to the doctrine that you have been taught. Avoid them, for such persons do not serve our Lord Christ, but their own appetites, and by smooth talk and flattery, they deceive the hearts of the naive.
Amen. Sijui kama hii maandiko siku moja imekuja kwako.
Maybe this word has you have not gotten a chance to get to read this word.
Kama hii maneno haijakuja kwako, ujue wewe una roho chafu na wewe hujajua.
Because if you have not read this word about the divisions in the church, then you remain in the same state of having a bad heart.
Kama ukipata ndoto hiyo ni yako,
And when you get a dream, then it definitely does not come from God. It's your own creation.
lakini kati ya wale wanapata ndoto wanaigiza hiyo uchafu, wewe unaigiza hiyo uchafu kwa watu wa Mungu.
Because if you do not understand this one, then you confuse the God's people with your dream, and you try to confuse them with the real people who get the real dreams.
Wewe angalia, wewe ni wewe peke yako uko na Roho Mtakatifu.
Because you are not the only person who has the Holy Spirit.
Ujue wewe uko na roho chafu, na uangalie kutoka sasa, hujaona mimi nikifukuza mtu kwa shetani. I will start that.
Because before we were not speaking these things that would put these people out of God's house, but now we have to talk about them.
Kwa sababu kwa nini wewe ndio unaota peke yako?
Because you can't be the only one who dreams.
Hawa wengine wako na roho. Amen.
And even all other people have the Holy Spirit, the same Holy Spirit who speaks to them through dreams.
Roho Mtakatifu, wewe ukiota ndoto, kuna wale wanajua kuitafsiri. Imeandikwa hivyo.
And it is written that to those who get dreams, there are also those who will be able to interpret those dreams.
Si ati inapelekwa. Kwa nini ndoto inaletewa huyo, inaletewa huyo, inaletewa huyo, inaletewa hiyo? Hiyo ni roho ya kuchafua kanisa.
Because this dream, if it is shared with all the people, including those who have no knowledge about dreams, then it becomes a source of confusion in the church.
Lakini ndoto ilikuwa ielekezwe mahali moja.
But a dream from God was supposed to be taken to only those who are given the gift of interpretation.
Ikaandikwa, wewe kwa Biblia yako ufanye nini? Rudia tena.
And it is written in Romans chapter 16, verse 17.
Yeah.
I appeal to you, brothers, to watch out for those who cause divisions and create obstacles contrary to the doctrine that you have been taught.
Amen.
Avoid them.
Kwa nini Biblia inasema avoid?
The Bible tells us to avoid these people who bring confusion and division in the church.
Kwa sababu kanisa ni serikali na serikali ni kile kitabu.
Because the church is a government that is governed by the constitution, which is the Bible.
Ndio wewe ukienda vibaya unakuja unaonyeshwa, hii haiendagi hivi.
Mambo inastahili hivi, na ndio unaona tulikuwa na hiyo kazi, kitu ilikuwa kotini, ndio iamuliwe na wale wanajua. Haiamuliwi ati ni kila mtu wewe unatoka huko unakuja kwa wacha ku create na muangalie watu wa Mungu, wale wako na roho mbaya ndio wako na shida katika hii nyumba ya Mungu.
Those people who have the evil spirit are the same people who tend to suffer a lot in the house of God.